Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Huyo alomleta huyu Foili, humu hamna kocha huyu Foili. Kocha humu hamna. Yaani timu hii hata ungenipa mimi kipindi cha pili, nikavae suti yake, tungeenda kufanya comeback, tungelevel scoreboard, tungeenda hata kwenye matuta. Hii game hii. Lakini kwa mule kocha yule, mule Simba Queens hii, kipindi cha pili ungenipa mimi nivae suti yake, Simba ingeshinda na hata isingeshinda kwenye dakika 90 tungeenda kwenye matuta. Finali tunafungwa goli 2 kipindi cha kwanza. Tuna hata on target 5 hakuna. Za maana. Gonga gonga tumipira gonga gonga. Kweli timu inacheza hivyo.
Sio kama mmezidiwa uwezo.
Hatujazidiwa uwezo, tunawasifia JKT Queens kwa sababu ni timu ambaye imetoka kucheza kombe la nini? CECAFA si CECAFA na wamelichukua. Ni timu ambayo wenzetu tayari wapo kwenye moto, lakini sisi tumetoka pre-season. Haina shida, lakini mbona inaonekana mpira hauonekani? Hata kama kweli fitness bado ndo hata mpira usionekane, ndo tupige minazi. Sasa Simba inapiga minazi. Timu humu tunayo, lakini kocha hatuna. Mimi siwezi kusema kwamba wachezaji hatuna, ila benchi la ufundi hapa wanamwaibisha. Hapa wanamwaibisha ndugu yetu Mgosi anaaibishwa. Mgosi hata kusimama unaona asimami pale. Amemwachia huyu Foili ili afanye kazi yake. Na huyu Foili kama tuendelea kubaki nayo, hii timu ya Simba Queens msimu unaokuja huu tunauanza nao, tunaweza tukashika hata nafasi ya 4. Kama itacheza hivi hata nafasi ya 4 tutashika. Sasa kwenye ukweli tunasema ukweli. Licha ya mapema msimu ndo kwanza unataka kwenda kuanza, wachezaji bado hawana fitness, lakini angalau at least nyota njema inaonekana asubuhi. Nyota njema haiwezi kuonekana jioni. Mule kocha hatuna. Tuseme ukweli, mule kocha hatuna. Viongozi kajifungieni tena vyumbani. Humo kocha hamna. Huyu arudi huko alikotoka.
Kwani mpira mliocheza leo nyinyi na una utofauti gani na ule mpira wa kwanza wa Young Africans?
Upi waliocheza na JKT? Ule wa Young Princess waliocheza na JKT Queens kwenye hatua nusu finali. Bonge la mechi lile. Lile lilikuwa bonge la mechi. Mimi nikwambie tu ukweli, game imeenda mpaka dakika 90, ubao pale umesoma 1-1. Wameenda kwenye matuta. Penalti 5-6. Sasa utaniambia mechi ya kawaida. Lakini mechi yetu sisi na Mashujaa ilikuwa mechi ya kawaida. Mechi ya kawaida sana. Na ndio maana tumeshinda zile goli 2. Na nilisema kama tunacheza mchezo huu, tutarudi tena kucheza huu kwenye mechi ya finali. Hatutoboi, na kweli majibu haya hapa. Mechi leo ilikuwa ya kawaida sana. Haina hadhi ya finali, tuseme ukweli.
Kwa hiyo ungekutana na Young Africans kwa mpira huu, nini kingetokea?
Kwa hao sisi tunajuana. Hao watani tungekutana nao, au sisi tunajuana, lakini JKT Queens ndio timu ambayo inaonyesha kwamba ina ushupavu, ina ukomavu kwenye haya mashindano kwa sababu ni timu ambayo ina local player. Hakuna professional player hapa. Hao wote ni local player. Ni wachezaji wetu hapa hapa ndani. Lakini angalia Simba Queens, wamesheheni humo professional player. Lakini angalia wanarukaruka tu humo ndani. Wanaonekana kwamba hawana uwezo, kumbe kocha ambaye kapewa daraja la kufundisha Simba haendani nalo. Wewe mwalimu wa chekechea ukafundisha form 6. Wapi na wapi?
Kumbe kuna watu wanafurahi Simba ikifungwa.
Lazima wafurahi. Sasa mtani anakosaje kufurahi? Na kati yeye juzi katolewa. Sisi inaonekana tulifurahi. Wao na wao wanapata sehemu ya kujifariji. Lakini sasa unapofurahi tujiulize kwenye haya mashindano, sawa, ya ligi ya kina mama, hata kushika hiyo nafasi ya pili yenyewe kwa shida. Kuchukua ubingwa hujawahi kuchukua. Huu mwaka wangapi? Hata kina Mlandizi Queens washakuwa mabingwa. Lakini waulize timu kubwa nchini, timu ya wananchi ishawahi kuchukua ubingwa?
Bwana, nataka nimalize na hili, zungumza neno moja kwa uongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na matokeo haya ya Simba Queens.
Kwa hiyo wana haki ya kufurahi. Matokeo haya tunayachukua kama somo kuelekea kwenye mashindano ya ligi kuu ambayo yanaanza ligi ya kina mama mwanzoni mwa mwezi huu, manake mapema tu yanaendelea kuanza. Kwa hiyo cha kuambia tu kwamba huyu Foili hatumuhitaji, huyu sio kocha. Mimi kauli yangu ni hiyo, na kama watu waamini maneno yangu wataona mimi labda nina kebei na ziaka, waendelee kubaki na Foili, wataendelea kumdhalilisha Musa Hassan Mgosi. Mimi nakwambia ukweli, kocha mule hakuna, timu inajifunga. Kocha muite hata kapteni wake katulia. Sasa kuna kocha wewe Kijuba kamweke benchi, beki wa timu ya taifa unamweka benchi ya kina mama. Kijuba kumweka benchi mechi ya pili. Hasa tuambia nini yule Densa kukaa benchi mpaka mechi inaisha? Abule kocha hakuna. Kwa ujumbe wangu kwa viongozi, sisi ni timu yetu, tunajua tuna timu yetu ya wanaume, ndio timu ambayo tunaiona na daraja kubwa, lakini na hii pia inatuheshimisha. Misimu minne tulikosa ubingwa, lakini hii ilichukua ubingwa kama ilitufariji. Lakini kwa mfumo tunauona msimu huu, hapana. Kocha hatuna, timu tunayo ila kocha hatuna.
Shukrani sana Ndala mia.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.